Ya kukataa katiba mpya. Askofu Kilaini asema katiba mpya haiepukiki, asema viraka hapana, Nkya naye amparura live. Muhimbili wa boronga tena. Mgonjwa apasuliwa, madaktari waacha mkasi tumboni, afanyiwa upasuaji upya kuutoa, sasa amelazwa Kibasila. Haya, Mrema hakunigaragaza ni kauli yake Meela. Tuangalie gazeti la Uhuru, gazeti la chama. JK kubali mabadiliko ya katiba ni kauli yake Mukandala, asema ni wakati mwafaka kuibadili. Mume achoma nyumba kisa ugomvi na mkewe. Habari hiyo pia inapatikana asubuhi ya leo katika gazeti hili la Uhuru, inapatikana katika ukurasa wa 4, ikianza katika ukurasa wa kwanza na mwendelezo wake ukurasa wa 4. Risasi za rindima da. Haya ni polisi mjini Dar es Salaam wamelazimika kutumia risasi za moto kuwatawanya wafuasi wa chama cha CUF waliokuwa wakiandamana kupeleka rasimu ya katiba mpya kwa waziri wa katiba na sheria Selina Kombani. Gazeti la Uhuru, gazeti huru la kila siku. Ngeleja abeza msimamo wa tukta. Ngeleja abeza msimamo wa tukta. Fukuto la katiba mpya, kafu waandamana da. Polisi wawatawanya kwa mabomu, wenyewe wawapiga chenga ya mwili, wawasilisha rasimu yao wizarani. Habari nyingine ni hapa ikisema kwamba ulimi wa mponza mwanasheria mkuu. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Tuliangalia gazeti Habari Leo. Polisi kafu vita da ni baada ya kulazimisha maandamano ya katiba. Polisi watumia risasi za moto kuyazuia. Viongozi wajitosa kwenye magari kufika wizarani. Habari nyingine ni yapi kusema kwamba CCM Rukwa yataka kanisa litubu. Ukurasa wa 3 ndio inapatikana habari hii. Lakini vile vile kuna habari nyingine kusema kwamba basi latekwa, abiria waporwa, dereva apigwa risasi, alazwa hospitali. Habari kamili ukurasa wa 3. Katika gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, Waziri Mkulo afanya kufuru. Habari kamili ukurasa wa pili. Amefanya nini? Pata nakala yako. Dr. Slaa aacha kilio CCM. Lakini vile vile katika habari picha tukiona askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakijaribu kuwazuia waandamanaji wa chama cha wananchi CUF barabara ya Uhuru eneo la Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam. CUF ya washa moto da, risasi za rindima 20 wajeruhiwa kwa kipigo cha polisi. Gazeti la The African na kuna habari hapa ikizungumzia kutolewa kwa changamoto kwa Rais Kikwete kupitia kwa waziri wake wa maliasili na utalii Ezekia Maige. Gazeti la The Citizen nako habari kubwa hapa ikionekana ikisema kwamba vurumai kwa wanachama wa CUF kushinikiza kutaka katiba mpya. Gazeti la The Guardian habari kubwa ikisema kwamba hoja ya mwanasheria mkuu yazua moto. Haya, yazua mtafaruko. Ni gazeti la The Guardian hilo. Na katika gazeti la Daily News kurasa zake za mbele ikizungumzia hapa kuhusiana na maigizo ama mchezo jana hapo katika maandamano ya CUF ambapo jeshi la polisi lilizuia maandamano hayo. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuangalie kurasa za nyuma ambapo zinapatikana habari za michezo na burudani. Haya, tuangalie magazeti haya mpenzi mtazamaji, tukianza na gazeti la Zanzibar Leo. Haya, gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma kuna habari ikisema kwamba Simba ya Wai Zenji mapema, Azam FC Mapinduzi Cup kufuta kiu yetu, Zakaria ajigamba kuibua mshangao, ajipa uhakika kushinda urais ZFA, asema hakuna mgombea mdogo. Huyu ni mtangazaji na mwandishi wa habari mwandamizi wa kituo cha Channel 10 Muniri Zakaria kule visiwani Zanzibar. Wawakilishi Taswa FC kupambana Mapinduzi, linazungumza gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Nipashe, Henry Joseph atemwa Stars. Henry Joseph atemwa Stars, Okwi Owino wawasili Simba. Habari nyingine hii hapa ikisema kwamba rufaa ya Kaseja yapigwa danadana. Tuliangalie gazeti la Mwananchi, Gumbo aitwa kuziba pengo la Henry Stars. Hii ni benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars limemuondoa kikosini kiungo Henry Joseph na kumwita kwa mara ya kwanza nyota wa Simba Rashid Gumbo kuziba nafasi yake. Mdudu wa rushwa anukia uchaguzi ZFA. Lakini habari nyingine ikisema kwamba BMT yataka kalenda za vyama. Gazeti la Mtanzania, penye nia pana njia, Gumbo aitwa Taifa Stars, Simba Yanga zapigwa dana dana, wagombea ZFA wapigana vikumbo. Tuliangalia gazeti la Chama kurasa za nyuma, gazeti la Uhuru, wachezaji Yanga Sports Club hawa habari Gumbo Stati leo Henry Stars Poro. Tuliangalia gazeti hili Sauti ya Watu Stars yaka kwa Abbas Mbabi, lakini vile vile hatne Kikango Bazi the kani mpe ya mwaka kwa baki yetu kia habari hili la tumefulia baya ansi mashabiki Yanga ni wa ufa. Habari nyingine ikisema kwamba John Bocco akimshabiki awapinga Simba na Papic Henry nje Gumbo ndani. Tazama hiki cha njema, hatuna la ziada kushaji wote na mwingine kutuandalia kipindi hiki cha Tambo kwa Hamidi Abdurrahman. Mimi ni Thomas Takima wa vipindi vingine vina.